Vijana nchini wametakiwa kufuata mafundisho ya dini zao ili kudumisha amani ya hapa nchini ili kuliwezesha taifa kufikia malengo ikiwemo azma ya kuwa yenye uchumi wa kati kupitia viwanda. Tupe taarifa zaidi.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega ametoa rai hiyo katika kijiji cha Kitangwe, kata ya Vikindu, mkoa wa Pwani, wakati wa hafla ya uzinduzi wa msikiti Masjid Khadija Fatima pamoja na madrasa waliofadhiliwa na taasisi ya Al Wadood Group, ambapo amesema kupitia imani na mafundisho ya dini, jamii hususan vijana wanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha maendeleo ya taifa na kuliwezesha kupiga hatua.
Yetu na kuwaepusha hata vijana wetu haya mambo tunayopambana nayo sasa hivi ya madawa ya kulevya, yote yanapaswa kuanza kutengenezwa. Watoto wetu wanaanza kutengenezwa kutokea humu. Kwa hivyo tukiwatengeneza vizuri kutokea humu, watakuwa mbali hata na mambo ya namna hii.
Naye mwenyekiti wa taasisi ya Al Wadood Group Abdul Qadir Al Jahdhami amesema mbali na taasisi hiyo kufadhili ujenzi wa msikiti huo, pia imekuwa ikishiriki katika kuboresha huduma mbalimbali za kijamii, ikiwemo kusaidia wanafunzi wanaohitaji kusoma masomo ya chuo ndani na nje ya nchi.
Tunajenga huu ni msikiti wa kwanza na hii ni madrasa ya kwanza na hiki ni kisima cha kwanza, na hivi sasa tunajenga misikiti mingine mitatu katika kipindi hichi hichi, mmoja huko hapa hapa karibu katika kijiji hichi hichi nafikiria, na mwingine tunajenga Burundi Bujumbura, na kuna mwingine tunajenga katika kijiji kingine vile vile. Kwa hiyo katika miezi 6 tunajenga misikiti minne na madrasa mbili na visima vinne.
Ndugu Waislamu, msikiti ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.